Pokea malalamiko kutoka kwa wananchi mbalimbali kuhusu matumizi ya zebra, na tunakubaliana sote kwamba ni lazima wananchi wakafata sheria, wakafata taratibu, wakaheshimu alama zilizoko za barabarani, lakini ni maelekezo ambayo yameonekana kama hayajaeleweka vizuri kwa wananchi wetu. Tumeona tumuombe RTO aweze kuandaa utaratibu wa kutoa ufafanuzi wa kutosha ili wananchi wa Arusha waweze kuelewa taratibu zikoje, sheria zinasemaje, ili mwisho wa siku waweze kuendesha magari yao kwa kufuata sheria, lakini pia itatusaidia pia kuondoa changamoto za ajali barabarani katika maeneo yetu.
Kosa wanalokamatwa nalo madereva kwenye vivuko vya miguu liko kisheria, liko kwenye sheria ya usalama barabarani kwa maana ya Road Traffic Act ambayo sura ya 168 na imefanyiwa marejeo mwaka 2002. Katika kifungu cha 65 cha sheria ya usalama barabarani, kifungu kidogo cha 10, cha 11 na cha 12 kinajaribu kuongelea namna ya wavuka kwa miguu pamoja na watumiaji wa magari. Ikijaribu kufafanua kwamba waendesha magari wanapofika kwenye vivuko vya watembea kwa miguu kwa maana ya zebra crossing au sehemu za pundamilia, wanatakiwa wapunguze mwendo, pengine naweza nikachukulia tu minimum, lakini hajasema kwamba asimame dakika moja, dakika mbili, kuhakikisha anaangalia kulia na kushoto, alafu anaangalia kulia tena, kama hakuna mvukaji aendelee na safari. Lakini watu wanajaribu kutafasiri tofauti kidogo kwamba ni kweli sheria haijatamka kwamba watu wasimame, magari yasimame na yawashe hazard, haijatamka. Lakini tunajaribu kujiuliza, mtu aliye na mwendo wa 60 km per hour anapokaribia kwenye kivuko cha waenda kwa miguu amepunguza mpaka 30 km kwa saa, hivi akimgonga mtembea kwa mguu anaweza akabaki salama? Jibu langu linasema ni hapana, lazima aumie. Sasa apunguze mwendo kiasi gani? Tunataka sisi apunguze mwendo mpaka hata mshale wako usome zero, aangalie kulia na kushoto, arudie kulia aweze kuvuka. Ndio sheria inavyosema, lakini si kwamba etu unapokaribia kivuko cha waenda kwa miguu unawasha hazard. Hazard au double hazard zinawashwa tu pale inapoonekana gari lako lina matatizo, na unapowasha double hazard unaashiria aliyeko nyuma yako aweze kutafuta namna ya kuovertake, manake gari lako haliwezi likaenda tena zaidi ya mwendo mkubwa. Hii si sheria mpya, ila ilikuwepo, ila watu walikuwa hawaisimamii. Labda ni kwa nini sasa imekuja inasimamiwa kwa kasi sana? Ni kwa sababu ukifuatilia ajali nyingi zinazojitokeza kwa sasa, wananchi wengi wanagongwa kwenye vivuko.